Maombi mwezi wa 6 na hata mwezi wa kwanza ukaandika maombi 12 na mpaka sasa tayari umejibiwa maombi zaidi ya matatu, mawili, manne, matano au moja au matatu, umejibiwa tayari katika maombi 12.
You wrote your prayers in month of June, even January. You wrote your 12 prayers. And up to now, already your prayer answered. About 2, 3, 1, or 12, all three of them. They are already answered in 12 prayers.
Tayari amejibiwa maombi kadhaa na umeshayaona na umeshuhudia na umeshayashika.
Already few prayers are already answered. And you've already seen them. And you've already seen them. And you already have them.
Umejibiwa katika hayo uliyoandika, tayari umejibiwa mengi.
Your prayers are answered. In those that you wrote, already your prayers are answered.
Nyosha mkono wako juu kama umejibiwa.
Raise up your hand. If your prayer are answered.
Nazungumzia wale ambao tayari umeona majibu, hata kama ni mawili umeyaona.
I talk about those who have already seen the answers. You have seen them, even if there are two of them.
Nyosha mkono, simama juu. Kama umejibiwa, simama.
If your prayer answer is there.
Katika maombi 12 umeona majibu mawili matatu.
In 12 prayers, I wrote this on my own, and I've seen answers.
Ile niliandika mimi mwenyewe na nimeona majibu. Kama ni kazi nimepata, kama ni ugonjwa nimepona, kama ni mtoto wangu amebadilika, kama ni biashara nimepata, kama ni mafanikio nimepata, kama ni uliandika, kama ni kiwanja nimenunua, niliandika na imekuwa ndani ya mwaka huu.
If it's employment, I've already hired. If it's a disease, I've already healed. If it's my child, it's already changed. If it's a business, I already have it. If it's prosperity, I already have it. You have written them. If it's a plot, you have seen them. You wrote it, was done in this month, in this year.
Simama, naomba kwa dakika moja uje hapa kwa haraka.
In 1 minute, please come here quickly.
Ni wale ambao umejibiwa tu katika maombi 12, umejibiwa maombi kadhaa.
Are those who are prayers are answered in 12 prayers? Your prayers are answered.
Ninahesabu mara 7 uwe umefika hapa.
I count to 7. Please be here.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
4, 5, 6, 6 na nusu.
6.5.
Haleluya!
Hallelujah.
7 kasoro 5 ni wale waliojibiwa tu. Ay. Una uhakika umeona majibu yako? Nani mtenda miujiza? Sasa nyinyi wote mmejibiwa. Nani anayeweza kupinga Yesu atende miujiza? Haleluya. Mimi wengi wenu sijawekea mkono. Sijakuwekea mkono. Nilikwambia andika tu. Ni furaha sana unapoona Mungu amekujibu hili, amekujibu hili. Haleluya. Bible inasema ombeni. Utafanya nini? Alafu akasema ombeni furaha yenu iweze kutimia. Sababu unapoomba na ukajibiwa, hakuna mtu atakwambia huyu sio Mungu. I love you. Mpa kila mmoja hapa aongee, ni wiki zaidi ya 2 hapa. Lakini hatuwezi kumwambia kila mmoja aongee. Basi kila mtu uliyeandika, ulikuwa na jambo la kibiashara au kupata biashara, la ukaandika nataka jambo hili kwenye biashara na imekuwa, na Mungu amekutendea, na ni wewe mwenyewe uliandika na imetendeka. Kama uliandika kwa habari ya biashara na imekuwa, nyosha mkono wako juu. Ona mikono hiyo. Ona mikono hiyo. Haleluya. Mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule. Haleluya. Kama uliandika kwa habari ya kazi, shusha watu wa biashara. Kama uliandika kwa habari ya kazi na umepata kazi au umepandishwa cheo, nyosha mkono wako juu. Unaweza ukaona mikono hiyo wote ambao sijawekea mikono, ambao ningemwombea mmoja mmoja tungechukua muda mrefu, lakini kwa kuandika, naomba maombi kupitia karatasi uliyoandika na imekuwa. Nani mtenda miujiza? Shusha. Uliandika kwa habari ya kupata mume au ndoa yako kupona na imekuwa, au kupata mchumba na imetendeka. Nyosha mkono wako juu. Imekuwa hivyo. Umefurahi? Wewe umefurahi? Nini imetendeka? Umeponywa? Mume wako amepona.
Msumbufu wakati wote, yani ni kunipiga muda wote, ugomvi usioisha.
Alikuwa anakupiga.
Ni mkali.
Sasa ukaandika.
Nikaandika nataka mwanaume abadilike, aache kunipiga, awe mtulivu.
Amekuwaje? Amekuwaje?
Saa hizi amebadilika, amekuwa mtulivu.
Anakuita hani.
Yaani anaita vyote, yani anaita majina ya heshima.
Ya heshima.
Tofauti na kipindi cha nyuma.
Piga Yesu makofi. Sasa wangapi waliandika kwa habari ya kupata kiwanja au kujenga na imekuwa? Ona haya. Piga Yesu makofi. Sasa mtu kama huyu unahitaji kumwelewesha kwamba Mwamposa ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sema amen. Huhitaji kuelezwa. Nimetumwa nikusaidie. Sema amen. Piga Yesu makofi. Nataka tu kuwasaidia watu wanaotazama kwenye TV, kwenye kila mahali. Ningekuambia unajua wanaoshuhudia wanatengenezwa na wanapewa hela. Utawapa hela hao watu wote wangapi?
Hapana.
Hata sijui sura zao wanatoka wapi, lakini Mungu amewatendea. Pigia Yesu makofi. Utatembelea nyumba ngapi hapa uziambie? Injili ya Kristo ni injili inayojisimamia. Wala huhitaji kushawishi watu. Unahitaji kuambia watu kweli. Wakijua kweli, kweli inawaweka huru. Nani ulikuwa ni mgonjwa ukaandika na umepona? Ona, ona. Mangapi? Umejibiwa mangapi?
6.
Tayari.
Ndio.
Uliandika nini na nini, mangapi umejibiwa?
Niliandika kwamba shamba langu likombolewe, nivune mavuno mengi. Nimevuna mavuno mengi sana mwaka huu.
Umevuna mavuno mengi. Miaka yote ulikuwa unavunaje?
Nilikuwa na eka 1.5 nalima, napata gunia 6. Mwaka nimevuna gunia 30 kwenye eka hiyo hiyo.
Kwenye eka hiyo hiyo. Kila roho za chuma ulete zinaharibiwa. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo hapa, njoo hapa bibi. Kimbia. Ana ushuhuda mzuri sana. Wewe okay, wangapi uliandika ununue chombo cha usafiri na umenunua? Ona funguo za magari. Leta niziguse hapa. Wengine wamekuja nazo, wengine hawajakuja nazo. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Uliandika. Imekuwa.
Ndio.
Umetoka wapi wewe?
Natoka Mbeya papa.
Uliandika?
Niliandika ninunue gari, ninunue kiwanja, biashara yangu iendelee.
Mwezi wa ngapi uliandika?
Niliandika mwezi wa tatu kipindi umekuja Tunduma.
Bwana nilipokuja Tunduma, mwezi ulikuwa mwezi wa 5 wangapi ule?
Mwezi wa tatu, si kama ni watatu. Watano.
Ulikuwa wa 5. Ukaandika.
Nikaandika. Tena nilipokuja Tunduma nilikuwa sina hata nauli.
Hata nauli ulikuwa huna.
Nilijimaliza.
Ukajimaliza.
Nikajimaliza.
Ulikuwa na hela ukajimaliza.
Nilikuwa na hela nikajimaliza, lakini nimetoka pale tu Mungu alivyo mema nikapata lift.
Ulipopata kwa kupata lift. Uliandika maombi 12.
Niliandika maombi nipate gari, ninunue kiwanja sehemu nzuri.
Upate gari,
Nimepata sehemu nzuri.
Umenunua kiwanja tayari.
Tayari.
Gari ndio ile hapa.
Gari tayari, Biashara iko vizuri na kazi iko vizuri.
Piga Yesu makofi. Gari yako ndio hii. Inawashwa kwa remote.
Subaru ni mashine Subaru.
Subaru Mashine.
iko vizuri.
Mwingine huyo hapo.
Nikanunue gari.
Nikiwa Mpemba na wewe.
Nimenunua gari. Pia niliandika kwamba nipate uwanja wa biashara. Nimeshapata uwanja wa biashara.
Tayari.
Nimejenga, nategemea mwezi huu Mungu akipenda mwishoni naanza ni zahanati.
Unaanza zahanati yako.
Naitwa Dr. Sichone.
Njoo, njoo. Za nani hizi? Mwenye funguo. Ha? Umepakwa mafuta. Ya kwako iko wapi? Na uliandika? Uliandika ufanye nini?
Mimi niliandika maombi 12 kwa jina naitwa Baraka Mtweve. Nimejibiwa maombi matatu.
Matatu tayari.
Ombi la kwanza niliomba nimiliki mashamba makubwa.
Mashamba makubwa?
Ndio.
Tayari.
Nimemiliki eka 50.
Pigia Yesu makofi.
Lakini pia mke wangu anaitwa Subira Kajange. Akasema kwa kuwa baba umpata eka 50, Na tulishakuwa tumesikiliza upako, tumesikiliza kibali mara mbili.
Ndio.
Naye akaongeza eka 50. Kwa hiyo tuna eka 100.
Ziko 100.
Tunamshukuru Mungu.
Kingine,
Lakini pia tunaomba Mungu atusaidie tu.
Mliandika mmesema maombi matatu.
Ya, ombi lingine tuliomba tupate usafiri. Mungu ametusaidia tumpata pikipiki pamoja na bajaji.
Na bajaji.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Uliandika upate kiwanja eneo zuri na ujenge nini? Mike.
Naitwa Jacob Sichone, ni daktari kwa wadhifa wangu.
Ni daktari.
Niliandika mwezi alipokuja kule kwetu Tunduma, ninunue gari, nimenunua gari. Pia niliomba nipate kiwanja cha biashara.
Ndio. Gari umeshanunua?
Gari nimeshanunua na iko pale. Pia nimekuja na mama yuko sehemu fulani hapo jirani jirani.
Mama.
Mama mke wangu.
Mwambie njoo, njoo, mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Haya.
Kirahisi sana nimepata kiwanja na sasa hivi ninapozungumza mafundi wako site.
Wako site.
Na nategemea, nilikuwa nimepanga kwamba iwe tarehe 1 nianze kazi, lakini kwa sababu za umaliziaji na baada ya ukaguzi nategemea mwisho wa mwezi huu Nafungua zahanati ya kwangu mara baada ya kustaafu.
unafungua. Piga Yesu makofi. Na wewe pokea. Haleluya. Ai, nzuri kabisa. Haleluya, haleluya. Huyu ndio mama. Mama, mmefurahi?
Nimefurahi sana baba.
Nani amewatendea?
Yesu.
Amen. Pokea baraka, nenda mkastawi. Na kazi ikastawi. Maisha yenu yakasaidia watu wengi kwa jina la Yesu. Brother, umesema uliandika nini?
Niliandika ninunue gari nipate kazi nzuri yenye maslahi makubwa.
Ndio.
Maana nilikuwa na kazi ambayo haina maslahi.
Ndio, umepata kazi?
Nimepata kazi.
Na unasema ulikuja Hata hela ulikuwa na ulijikunguta yote.
Nilikuja Tunduma. Nilikuja na mke wangu tukajimaliza. Sasa wakati wa kurudi ndio ikawa shida. Lakini Tumejimaliza kila kitu.
mmejimaliza kila kitu.
Sasa tumejimaliza, lakini ananiomba nauli tena. Sasa wakati tunataka kuondoka tu tunashangaa tunapata lifti mpaka nyumbani.
Mwezi wa ngapi ulikuwa 5?
Mwezi wa 5.
Mpaka leo umeshanunua gari.
Nimeshanunua gari yangu tayari.
Subaru.
Subaru. Hii hapa picha.
Ayaya. Wow, kali kabisa. Na gari tayari, nyumba?
Gari tayari, niliandika nipate kiwanja.
Umeshapata?
Sehemu nzuri za watu wenye hela.
Za watu wenye hela.
Za watu wenye hela. Nimepata kiwanja sehemu nzuri ya watu wenye hela. Tena nimepata kirahisi sana.
Ndio.
Na nikaandika nipate mashamba.
Ndio.
Na nimepigwa simu Jumanne wiki ijayo unaenda kununua mashamba eka 20.
Pigia Yesu makofi. From zero to hero. Unajua watu wanapoambia kujimaliza, hii ndio sadaka gani?
What is this offering?
Ni aina gani hii?
Is of what kind?
Kibibilia, Mungu akitaka kukuinua ghafla kwenda juu, anakupa zoezi hilo.
Biblical. When God wants to raise you suddenly, he give you that exercise.
Anaujaribu moyo wako katika imani.
He tests your heart in faith.
Alipotaka kumuinua Ibrahim akasema mtoto wako wa pekee mlete mlimani.
He wanted to lift Abraham, he said, "Give me your only son, bring him to the mountain.
Mtoto anamuuliza baba, sadaka iko wapi? Anasema Bwana atajitwalia.
And the child asked the father, where is the offering?
Mke wake asingemuelewa.
And the father said, the Lord will provide.
Watu ndugu zake wasingemuelewa.
Even wife could not understand him.
Wafanyakazi wasingemuelewa.
Even the ushers But God understood him.
Lakini Mungu alimuelewa. Huyu angefanya hivyo watu walio karibu wasingemuelewa.
This one Those who are close to him,
Inawezekana hata mke wake hakumuelewa siku hiyo.
maybe even the wife could not
Tuambie.
Yupo hapa mke wangu, yupo.
understand him.
Yuko hapa?
Yupo hapa.
Ulipojimaliza alisemaje?
Alisema sasa tunafanyaje, nauli hamna. Na tunatakiwa turudi Mbeya. Ile tunatulia tu kidogo tunaangalia tunashangaa kuna mtu ambaye tunafahamiana naye ananiambia njoo tuingie. Yaani tulirudi kama mabosi.